Andika mahitaji yako na uweke ndani ya mto kwa siku 21. Utapata haja ya moyo wako, utapata chochote unachokitaka. Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji wangu, naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, naamini katika universe, naamini katika sheria ya nguvu za asili, naamini Mungu yupo, anakaa ndani yako, anakaa ndani yangu. Biblia inasema ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utawaambia mlima huu ng'oka. Mlima ni shida ulizonazo, matatizo ulionayo, ng'oka ukatupwe kule, ukatupwe baharini, ukatupwe jehanamu. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kutumia mto wako kufanya dua kwa siku 21 na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na universe ikisikia bila kukosea hata mara moja, utapata haja ya moyo wako. Utakachotakiwa uwe na karatasi nyeupe kama hii, plain paper. Halafu utaandika jina lako. Utaandika jina lako hapa juu. Halafu utaandika mahitaji yako. Andika kitu chochote unachotaka, chochote kile. Ukishaandika utakuwa unaamka kila siku saa 9 usiku. Ukishindwa saa 9 kamili usiku, saa 7 usiku. Ukishindwa saa 7 usiku, saa 6 usiku. Lakini muda mzuri kabisa wa kuiambia universe jibu haraka ni saa 9 usiku. Utamshukuru Mwenyezi Mungu, utamwambia Mungu, mimi naitwa fulani, na kwa sababu tayari utakuwa umeshaandika jina lako kwenye karatasi kwamba nina mahitaji haya na haya na haya na haya. Andika chochote. Unahitaji mke, unahitaji mme, unahitaji fedha, unahitaji gari, unahitaji nyumba, andika chochote. Kinachotakiwa ni wewe uongee. Na kumbuka masaa hayo matatu, saa 6 usiku, saa 7 usiku au saa 9 usiku. Utakuwa unaombea, utakuwa unaichukua hii karatasi unaiombea kwa muda huo. Muda mzuri kabisa ni saa 9 usiku. Halafu weka chini ya mto unaolalia, lala. Utafanya hili zoezi asubuhi unapoamka na jioni na usiku wa manane. Asubuhi unapoamka na usiku wa manane. Fanya hivyo kila siku kwa muda wa siku 21 mfululizo. Unapofanya hivyo kila siku, universe inasikia, unakuwa kama vile umepanda mimba katika ulimwengu wa roho. Ile mimba lazima izae. Unapandaje? Kwa kutamka maneno yako na kulalia maono yako. Kulalia, kuweka ndani ya mto. Utaanza kuona matokeo kuanzia siku ya 14. Ulikuwa na haja ya kitu fulani, Mungu atakupatia, au utaanza kupata njia za kukuwezesha kupata hitaji lako ambalo ulikuwa unahitaji. Fanya, unaatamia kama kuku. Kuku huwa anaatamia kwa siku 21. Maombi yote magumu yanachukua, yani unakuta umefanya dua, umefanya hivi na hivi na hivi, inashindikana, inachukua siku 21 mpaka Mungu kusikia. Na kumbuka kutoa sadaka ndogo ndogo kama una uwezo, au kama una uwezo toa sadaka kwa watoto, kwa yatima, kwa maskini, kwa sadaka ndogo tu. Hata mfanyakazi wako wa ndani, anayekufanyia kazi za ndani, kazi za shambani, kazi za dukani, kazi ya popote, toa sadaka kwake. Unaiombea ile sadaka, unampatia usiku wakati unaomba dua zako. Kama huna sadaka basi toa hata nguo, hata chochote. Fanya hili zoezi kwa siku 21, universe, nguvu za ulimwengu zikisikia zitakupa chochote unachotaka. Kumbuka hakuna kuruka hata siku moja. Ukianza ni siku ya kwanza mpaka ya 21 bila kuacha. Ukiruka hata siku moja umeharibu. Huwa tunatolea mfano wa kuku. Kuku anapoatamia mayai yake ni siku 21 mchana na usiku bila kuacha hata siku moja. Na baada ya siku 21 kweli universe inambariki vifaranga. Na hivyo hivyo baada ya siku 21 universe itakubariki chochote unachotaka. Hiyo ndio nguvu ya kutumia maneno usiku wa manane, yatakupatia chochote unachotaka ndani ya siku 21. Hakuna kuacha. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, naamini universe. Nikukumbushe, ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, vidonda vya tumbo vyovyote sugu. Baada ya wiki 2 utakula kila kitu ambacho ulikuwa huwezi kula. Ninatibu uvimbe wa kizazi, fibroids, ndani ya mfuko wa kizazi.
Mirija kuziba, ugumba, chango, unatumia dozi yangu kwa muda wa mwezi mmoja. Tunatibu uvimbe wa tezi dume. Tezi dume ni kuziba kwa njia ya mkojo, hasa kwa wanaume wazee. Tunazo dawa za kushusha presha na sukari kwa muda wa mwezi mmoja. Lakini kama presha imeshaleta madhara, labda moyo umepanuka ama umepigwa stroke, inatuchukua miezi miwili mpaka kurudi kawaida. Tunazo dawa za macho, macho yanayowasha sana, macho ya allergy, kushindwa kuona mbali au karibu. Tunazo dawa za meno. Meno wakati mwingine unang'oa jino, uking'oa hili inayofuata inaoza tena, unang'oa hili inayofuata inaoza. Utatumia dozi yetu kwa muda wa wiki moja tu. Tunazo dawa za pumu, asthma, unatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 3, haitakubana tena. Tunazo dawa za mafua sugu. Mafua sugu ni dozi ya wiki moja, kikohozi sugu ni dozi ya wiki 2. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti na maungio, mgongo, joints zile maungio, mtu unachuchumaa, unashindwa, magoti yanauma, utatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 3. Tunazo dawa za kansa, hatua ya kwanza na ya pili tu, kabla hujafikia hatua ya mionzi. Hatua ya kwanza na ya pili tunaitibu, inapona kabisa. Tunazo dawa za kusafisha figo na ini, hatua ya kwanza na ya pili. Unaweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Na kwa wale ambao mnasumbuliwa matatizo ya kiroho, basi tunasoma dua za novena kwa muda wa siku 9, majibu ni ndani ya siku 9 mpaka 40. Vitabu vya novena vinapatikana bookshop zote za Roman Catholic au za Tanzania. Na ukikipata basi kitabu hichi unaenda kwa mtawa yote akufundishe jinsi ya kukitumia. Tunasoma dua za novena ni kwa yale matatizo ambayo yanaumiza roho na moyo. Kwa mfano, ndoa yako inakusumbua sana, maisha hayasongi, umefilisika, familia, watoto wako wanakusumbua sana, familia yako biashara zimevurugika, una kesi ambazo hazieleweki. Na wakati mwingine unatamani kukimbia ama kujiua ama kuua mtu. Hayo ndio mateso ya roho. Ukisomewa dua ya novena, basi kila kitu kitakaa kawaida. Na tunasoma dua za novena kwa ajili ya makampuni, wanasiasa, project mbalimbali. Unaweza ukaniita popote pale Tanzania na nje ya Tanzania, napatikana kabisa. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa wale walioko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kulike, kushare na comment. Kwa heri.